Leo unaenda kama nani?
F Mo Mchunya.
F Mo Mchunya. Tuanze mdundo unasikia?
Ah,
DJ Sam unamsikia?
Yeah.
Safi. Here we go.
Sikia. Ah, oya, sema Dar es Salaam, sema da. Oya Dar es Salaam, sema da. Oya Dar es Salaam, sema da. Oya Dar es Salaam, sema da. Ah. Niliposikia da nikajua ni watu wanaguna, kumbe wakisema da wanasema Dar es Salaam. Karibu da, Mtanzania wa mikoani, hili ndo jiji pekee mgeni anafikia kwa mgeni. Wote ni mabinti uzee, mwisho Chalinze Sinza wanafunga maduka ili wadada na wauze taratibu. Pole pole ndiyo mwendo, huku hakuna mapenzi hata ukideti na pendo. Da kuna siri nzito, taratibu ndakujuza. Mi mwenyewe ni Mkristo ila nazuga nimefunga. Daya kwenye video nisifiche nzuri, la yenyewe ni poleo, nisifiche jua kali. Unatoka Kigoma kwenu mwisho wa leli, da hata ukiwa profesa patizali la mentali. Kuna Laisi Manzese na tujafanya uchaguzi, ila niwakumbushe kuwa kama mama kazi zinakuwa ni ndumu, mama ni kukulupuka. Kwa hii Dar es Salaam ufanye mwamala kwa Lisa dai na kubuluza ukijiona webi show sawa da pagumu sasa ndowe Mario. Oya, hip hop mizuka ya kucheza bila uoga, kama unaipenda hip hop cheza kama unaoga. Hip hop mizuka ya kucheza bila uoga, kama unaipenda hip hop cheza kama unaoga. Hip hop mizuka ya kucheza bila uoga, kama unaipenda hip hop. Sikia, mimi nakumbuka kipindi cha Godzilla, kipindi Mondi hajatoka ndo kwanza yupo Mbagala. Nimesimama hapa na kiongelea kipindi Mandoja Domokaya wamekimbiwa na dingi, kipindi Juli Tax Aladini na Chibaba, ndo kipindi Sumali Anaiti na Kunaga, kipindi ambacho bongo ipapo lisogea, ukienda Shinyanga Nula, ukija Dodoma Ngwea, kipindi niko bize na ngoma ya Jafalai, ndo kipindi nikimbishi hajadata na Nei. Siongelei kipindi michano imekuwa zizi, kipindi wanochana eti wanajiita mbuzi papula, kipindi wakazi ajaanza kulala kitoka kikoskaza naenda sauti za busara, kipindi cha Feluzi na Dazo ananipa tano, hichi kipindi Fidi anaimba mapiano, kipindi cha Kaseba pamoja na Cheka, so kipindi cha Mwakinyo viatu havijamtosha, kipindi cha Profesa Nazari la Mentali, so kipindi cha Vanessa na Juksi wako mbali, kipindi cha Mizengo kabla hajatoka Kanumba, mimi namkumbuka Chegwa, kipindi cha Mwanayumba Jemo mvua najua, kipindi cha harakati, kipindi tatabia bado hajamkimbia Nash Tunda Starehe Galama, hichi kipindi upo wapi? Nasikia unaungaunga hauna hata laki, hakuna S bila O N bila Z J Afande, ndo kipindi Bel 9 amelamba sumu ya penzi akaenda kwa Masogange, kipindi cha Shilole aimbi ana act movie, ndo kipindi ambacho Lecho alishukuru. Ukisikia tatu bila kipindi cha Juma Nature, malo sijamsikia kipindi, sijui anamwaza lita, kipindi ni kigumu blaza, uwezi kuvuma, nasikia hadi Msagasumu naye anabifu na Lunya, hichi kipindi kuwa star usainiwe Wasafi, hichi kipindi kina njaa mpaka kwa bwana Misosi, ulize TMK, hichi kipindi tunaanzia da au Molo, hichi kipindi subira yangu imeniponza banana zolo. Oya sikia, oya, haina mdogo haina mkubwa haina lika, we kama umeikubali mwanangu tingisha kichwa. Haina mdogo haina mkubwa haina lika, we kama umeikubali mwanangu tingisha kichwa. Haina mdogo haina mkubwa haina lika, we kama umeikubali mwana. Mikweli na sura mbaya nazingatia uni, hata ukinjibu vibaya nazingatia ngumi. Ukiona bouncer kapigwa hajazingatia power, bosi amepingwa hajazingatia machawa, panya amedakwa hajamzingatia paka. Msikuizi waifu sina nilizingatia talaka. Usimlaumu mama ukumzingatia Mkapa, ukiona dogo anapigwa hajamzingatia kaka. Kocha timu imefungwa hujazingatia mido, bosi kakufukuza hujazingatia mzigo, demu wako anakuchiti hujazingatia mapigo, na pesa misha ziendi hujaizingatia figo. Mmechelewa kuamka oya, mmechelewa kuamka, mjazingatia muda. Hata Yesu aliteswa kumzingatia Yuda. Napendwa na rafiki, nazingatia shida, miwachawi wanikuti, nazingatia ibada. Kwa nini tukuelewe unazingatia kugomba kwa demu wangu? Niko mwenyewe nazingatia kuonga. Ukiona napuliza nilizingatia kunyonga. Ukiona Simba amefungwa hajamzingatia Yanga. Ukiona sina mpenzi nazingatia ubachela. Konde ulionga lenji ulimzingatia Kajaa. Shule ufanye vizuri hujazingatia kuelewa. Usiseme da nzuri hujaizingatia na Mbeya. Ni kama fundi nyumba nazingatia kujenga, mwanafunzi umebeba mimba ukuizingatia kalenda. Ukinipa kazi mpya namzingatia bosi, nikipata demu mpya simzingatie ex. Hauna kazi uzingatie wenye hela, usiseme picha mbaya. Oya, haina mdogo haina mkubwa haina lika, we kama umeikubali mwanangu tingisha kichwa. Haina mdogo haina mkubwa haina lika, we kama umeikubali Chunya mmepewa mimi sasa kinini mpewe.
Mwanangu tikisa kichwa.
Dada ukikuta inauma ndio mafanikio yenyewe. Mmepanga kuniloga Nikishapata cheo mchawi njoo nikabe geto nifume na mkeo. Watakwambia pambana mafanikio ndo leo, ila watakutukana wakikuona kwenye video. Mungu nimeona mengi kukwambia naogopa. Umbea sipendi ningekwambia ila na sita. Hichi hichi kizazi cha mimi nakupenda pia. Hichi hichi kizazi cha tuma ya kutolea. Mwanaume ukiwa na pesa watakuzia bila kinga. Ili pesa zikizidi wakuuzie na mimba. Mtoto akifanya utoto anafanya utoto, mkubwa akifanya utoto anafanya utoto. Mapacha wafanani kwa punguzeni utoto. Amuoni mmoja kulu afu mwingine ni doto. Naitwa Mchunya, nimezaliwa Uswahilini, hicho Kiingereza chako akiongezi pesa mfukoni, na sura ya Lambo na Schwarzenegger fulani kichwani, akili za bambo na mtanga fulani. Nishauteka mji na vitongoji kadhaa, wewe ndo unaicheki movie bado hujamjua star. Haina mdogo, haina mkubwa, haina lika. We kama umeikubali mwanangu tingisha kichwa. Haina mdogo, haina mkubwa, haina lika. We kama umeikubali mwanangu. Usimwamshalie lala juu thamani ya usingizi, mwache endelee kulala juu thamani ya kazi. Unaongea lugha ngapi? Naongea lugha tatu, Kiswahili, Kiingereza pamoja na Kinyachu. Ugonile wa kukaja umwana wa nyama nyafu. We like me together because around about. Ukisikia awozi, ukioza aunuki. Mwanangu hiyo ni chawa zikisha kukumbuki. Mi kwetu Uswahilini, ila kama Amerika kwenye ufa ukutani nimezugia kamkeka. Nimepita mazonge ambayo huwezi kuyapita, bado sipo kinyonge, ila moyo ndo unajuta. Waulize Uswahilini watakwambia mi ni nani. Wakisema wanijui wapo kwenye utani. Jina langu Furaha sikosekani duniani, ukinikuta mimi sipo jua kuna huzuni. Dereva kanyagia, hakuna anayeshuka, abiria shikilia, sishushi kwenye tuta, ukiona kichana lia tayari kakumbuka, ameshakumbuka ambacho kilimkuta. Oya sikia, sema oya narudi nyumbani wewe, sema narudi nyumbani wewe, oya narudi nyumbani wewe, sema narudi nyumbani wewe.
Narudi nyumbani. We narudi nyumbani. Narudi nyumbani. We narudi nyumbani.
Sikia, oya ningekuwa Mchaga basi ningerudi Moshi, ningekuwa Mnyamwanga basi ningerudi Swax. Kwa kuwa mimi Mnyakyusa basi narudi Tukuyu, hichi Mungu alichonipa naenda kushukuru. Narudi nyumbani kibosi, huku nadunza nikawaone wazazi, maana ndo walonikuza. Mama nimebeba kanga yenye maneno hadi balaa, nyuma imeandikwa jamani kuzaa la. Babangu huyu babangu mzee Molinge, nimebeba suti sijui atapendezeje. Nimebeba suti ambayo hata haimtoshi, haifiki chini ili zionekane socks. Kwa kuwa ana upara na ndevu huwa akosi, akivaa na fokona mtamuita Likilosi. Narudi nyumbani nikawaone masela nilowachana nao, kisa kutafuta hela, niko kutafuta mbali, maisha ni msoto. Niliondoka mwenyewe, leo narudi na watoto. Watoto zangu nyie, mimi baba yenu, msije kuonekana mzigo. Bibi akisema ugonile nyitikeni ndaga fijo. Baba yenu ni bisho na dawa na nipa sifa, ila nikiwa Mbeya mimi naongeaga Kinyakyusa. Narudi nyumbani nikamwone DX ambaye alinichiti kisa ka dereva taxi. Lazima nitafute, si atambiwa na shilingi, alafu navopita kwao ndo napiga honi nyingi. So kwamba ni umbea, ndaenda kwa kina Lichi, yani ndawaambia wazazi wake Lichi mjini ana kazi, anashinda tu kidimbu, wanamtuma NS malipo ikibaki chenji. Narudi nyumbani nikakutane na teacher alinichapa mgongoni, sijui kuandika, akuishia hapo. Kuna jina akanipa eti mimi ni mbumbumbu, siwezi kuhesabu pesa. Wengine kurudi kwao mpaka kuwe na shida, kama ndugu hawaumwi basi jua kuna msiba. Ningekuwa Mlangi ningerudi Dodoma, ningekuwa Mua ningerudi Kigoma. Kurudi nyumbani la ngoja basi niseme, napopita Iringa ndawasalimu Ukamwene. Juma hajarudi kwao huu mwaka wa 6, na mnaga tu viwanja anavovuta shisha na maisha kifahari, anavoposti Insta wazazi wake Mbalali, mpunga unaharibika. Oya narudi nyumbani wewe, sema narudi nyumbani wewe, oya narudi nyumbani wewe.
Narudi nyumbani. Narudi nyumbani.
Sikia maana nilipombiwa ukubwa dawa nilijua nikikuwa nitapona. Kweli ukubwa dawa nilivyokuwa nimeona ukubwa dawa. Saizi nimethibitisha, unaweza ukala saa 7 njaa ikauma saa 9. So kwamba ukula umezidiwa na pilika, watakuzalau madogo walokuzidi vipesa. Ukubwa dawa nshajua manake nini, lineno ukubwa dawa tuligundua maskini. Magari naosha kazi ngumu zote mimi najua jinsi ya kukopa na jinsi ya kukwepa deni. Ukubwa dawa atapiga demu wako, ela ya kusuka sina tuma na ya kutolea, alafu ela una anapiga mama yako. Kulima nimelima ila shida ya mbolea, cha kufanya una weli chukulie sawa, itakubidi kupambana sababu ukubwa dawa ile kuwa uyaone usizani kuliona jiji ni kumwona mwenye nyumba venye mkali kwenye kodi. Ukikuwa kuna la Na pia kuna shida, unaweza kawa na furaha ikaita simu ya msiba. Ukubwa dawa, utatoswa na mpenzi, kisa una pesa, atamfata mwenye lenji, mwenye lenji atampa mimba, kisha ataikataa, atajiona mjinga kisa alikukataa, atarudi kwako, usilipize ubaya, ila rudi alikotoka, sababu ukubwa dawa. Nilipokuwa mdogo niliambiwa, mwanangu unaondoka ila usikombe mboga, jioni ikifika usilale bila kuoga. Saizi nimekuwa nazimisi zile mboga, maana jioni inaingia nimekula. Usiombe uwe nyumbani afu kukute na ukubwa, siku anakuja wageni utatumwa mpaka soda.
Oya.
Oi.